Naam, hujambo mwanafunzi, karibu katika kipindi hiki cha Kiswahili ambapo tutakuwa tukiendelea na kujifunza kuhusu uundaji wa maneno. Tulianza kwa kujifunza jinsi ya kuunda nomino kutokana na vitenzi, na leo mwanafunzi, nataka sasa tujifunze kuhusu kuunda nomino kutokana na sifa. Kuunda nomino kutokana na sifa. Naam, katika vipindi vilivyotangulia bila shaka mwanafunzi, ulifunzwa kuhusu sifa. Ukaambiwa kwamba kivumishi cha sifa ni kivumishi ambacho huwa kinaeleza kuhusu umbo, sura na jinsi kitu kinavyoonekana ama jinsi nomino inavyoonekana ama jinsi mahali panapoonekana. Kwa mfano refu, zuri, baya, dogo, safi, hizo zote ukaambiwa ni sifa ama kwa ufupi ni vivumishi vya sifa. Sasa nataka tuone ni vipi ambavyo tunaweza unda nomino kutokana na sifa, sifa yote ile, vile unavyoweza kuunda nomino kutokana na sifa. Naam, hebu tuangalie kwa mfano sifa zuri. Zuri ni sifa. Ni nomino zipi ama ni nomino gani ambayo inaweza tokana na sifa zuri? Tunaweza pata nini? Uzuri. Naam. Zuri ni sifa kwa sababu inaweza tumika kueleza zaidi kuhusu nomino. Mfano, mtu mzuri amefika, watu wazuri wamefika, kiatu kizuri kimeuzwa, viatu vizuri vimeuzwa. Kwa hivyo hapo neno zuri ni sifa, ni kivumishi cha sifa. Lakini sasa tunataka tuunde nomino kutokana na sifa zuri. Na nomino tumesema ni gani? Uzuri. Kwa hivyo sasa hapa neno uzuri tutatumia kama nomino. Hebu tulitumie katika sentensi uone. Uzuri wa mwanafunzi huyo uliwafurahisha walimu. Uzuri wa mwanafunzi huyo uliwafurahisha walimu. Kwa hivyo sasa pale neno uzuri limetumika kama nini? Nomino. Kwa sababu sasa ni nomino ambayo imeundwa kutokana na sifa zuri. Naam, kutokana na sifa kali tunapata nomino ukali. Kutokana na sifa shujaa tunapata nomino ushujaa. Kutokana na sifa dogo tutapata nini mwanafunzi? Udogo. Kwa hivyo udogo ni nomino ambayo imeundwa kutokana na sifa dogo. Kutokana na sifa safi tunapata nomino usafi. Kutokana na sifa tamu tunapata nomino utamu. Kutokana na sifa embamba tunapata nomino wembamba. Kutokana na sifa eusi tunapata nomino weusi. Kutokana na sifa epesi tunapata nomino wepesi. Kutokana na sifa nene tutapata nomino gani? Unene. Kutokana na sifa stadi tutapata nomino ustadi. Kutokana na sifa zee tunapata nomino uzee ama mzee. Na kutokana na sifa erevu tutapata nomino gani? Werevu ama mwerevu. Kutokana na sifa ema tutapata nomino wema. Mwanafunzi, na nataka tuangalie mifano katika sentence. Kwa mfano unaweza sema hivi, mtu mwembamba ameenda. Mtu mwembamba ameenda. Hapo neno mwembamba limetumika, sifa embamba limetumika kurejelea nomino mtu. Lakini kuna vile tumesema hii sifa embamba inaweza tumika kama nomino. Uibadilishe, badala ya kutumika kama sifa itumike kama nomino. Vipi? Wembamba wa reli. Usiudharau ama usiudharau wembamba wa reli. Hapa neno wembamba sasa ni nomino ambayo imeundwa kutokana na kitenzi embamba. Haya, mtu mwema amekaribishwa. Hapo neno mwema limetumika, hapo neno mwema ni sifa ema ambayo imetumika kama kivumishi kuelezea zaidi kuhusu mtu, mtu mwema. Lakini kuna vile hii ema tunaweza itumia kama nomino. Mfano, wema wa mtu huyo ulifanya watu wamkaribishe kwa furaha. Wema wa mtu huyo ulifanya watu wamkaribishe kwa furaha. Kwa hivyo hapa neno wema ni nomino ambayo imetokana na kivumishi cha sifa ema. Kwa hivyo mwanafunzi, kufikia hapo natumai kwamba sasa umejua ni vipi ambavyo unaweza unda nomino kutokana na sifa. Enda ufanye utafiti zaidi uone ni nomino nyingine zipi ambazo zinaweza undwa kutokana na sifa. Asante sana mwanafunzi, tukutane katika kipindi kijacho tuendelee kujifunza zaidi kuhusu namna ya kuunda nomino ama kuunda maneno mbalimbali. Asante sana.
Kwa heri kwa sasa.